Wa Bungoma wakate miwa.
Maafisa 30 wa huduma ya polisi kutoka vituo mbalimbali vya kaunti ya Migori leo wamehitimisha mafunzo ya siku 3 kuhusu dhulma za kijinsia. Mafunzo hayo yanalenga kuboresha uwezo wa maafisa wa polisi katika kukabiliana na uhalifu wa dhulma za kijinsia, kuwashirikisha wadau mbalimbali juu ya haja ya kuwa makini katika mapambano dhidi ya maovu, ulinzi wa waathiriwa kutoka msaada kwa walionusurika na kuhakikisha kuwa wahalifu wanachukuliwa hatua za kisheria.
We have been here in Migori since 14th, training officers born from this county about gender-based violence, which is prevalent in this county. And we have taken the officers through the courses and the sensitization to know what they are supposed to do when they encounter such offenses and to sharpen their investigation skills. In that note, we are able to do other partners like the judiciary and also the ODPP, so that when we start investigation from the station level up to court, we make sure that we get good conviction and everything goes as per the law.
We have gotten the new standard operating procedures that will act as a guide to our day in, day out activities in handling with SGBV cases.
The information we've got here will help us to at least in preventing the GBV cases within the community.
Tukitoka Migori tuelekee Mombasa ambapo muungano wa wakazi wa mtaa wa Buxton jijini Mombasa.